Right about now, the city girl. I know you absolutely love her. Show your love. So amazing. Mammito.
Alo, wendo mamito, amini mindo papito, okay, awendo mamito, achana nao ya dunia yote mapito, okay, awe ni bonge la dem, hata machizo wamesema bonge la dem, amini we ni bonge.
Mammito. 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 What? Looking absolutely smashing.
Asante. Hii ni pesa yako.
What?
Nataka kuambia happy birthday.
Oh, thank you so much.
You must have been a brown baby. Even if you don't look like it right now.
Even if I don't look like it right now. Thank you. Let us have Mammito. Thank you.
Yes. Leo shishikiki. Nimeonyeshana, you know, I'm bold. Yeah, nimeonyeshana mahede zangu. Nimeji-accept na soap dish zangu. Yeah, unajua by the way, amefanyiwa birthday na ameletewa White Forest. Hiyo by the way ina show something. Churchill penye huko. Anaambiwa in short a bleach. Anafaa tu aji accept. Si ndio tutamu accept? Yeah, ka tulikubali Vera, you know. Yeah. But watu wako na watoto lazima wafanye birthday kama 17 per year. Per year ama per 5 days. Juu watoto wanalianga birthday every now and then. Mami, mimi nataka birthday. Naambia si nilifanyia jana. Oh, shipi shipi alifanyiwa, nataka birthday kama nifanyiwa birthday, nataka. Hey, sawa sawa. Happy birthday to you. Nifanyie ingine. Unajua kwa birthday inakuanga keki. Nataka birthday na chai. But okay, unajua hii nguo by the way ilikuwa ya kwenda kuona mama ya mtu, mother in law. Wacha lazima ujipendekeze kwa mother in law, wasichana, upende usipende, lakini usikuwe na kierere. Unajua lazima ujipendekeze, lazima ujifanye msichana mzuri. Wewe ndio the right choice. Right? But sasa tulipeleka best yangu, tumeenda na yeye, tunaenda kumpeleka kuona mother in law. Yeye alikuwa na kujipendekeza na kiherehere combined. Sasa hata tujafika tuko kwa gate, ashaanza kupigia magoti huko, ako wapi? Ako wapi? Nimsalamie. Ako wapi? Ako hapo, akamwona ako. Sasa madhe, unaendelea aje? Nimefurahia umekuja. Nikamwambia si huyu. Oh, ni oh, huyu. Sasa madhe, asante kwa kutuacha tukuje huku. Tumefurahia sana. Nioshe vyombo. Kitchen iko wapi? Na ni siku ya kwanza. Dakika dakika amepotea. Tuko Grace ameenda wapi? Tuko wewe unafanya nini huko juu? Madhe, niliona niosheoshe mabati, unaona? Sitakiangi kuwa idle. Nipanguze panguze mabati na cobweb. Ama utaki nipanguze mabati na cobweb? Ama wacha niende nikasome Bible. Na hajaokoka. Hata kaa ni kujipendekeza, that is too much. But unajua Maina Kageni, you all know him, si ndio? Yeah, watu wenye wanampigianga simu na watu wanamsikizanga wanakuanga two different people. Juu watu wanampigianga simu ni watu wamesoma. Hello Maina. Let me tell you something, Maina. I am a neurosurgeonist, yeah. Yeah. And my last job, I was an anthropologist. Yes, Maina. Yeah. And Maina, let me tell you. No, ambia Kingangi anyamaze. No, Maina, let me tell you, mimi niko na pesa, Maina. I know how to invest, Maina. True, true. But mume wangu, my husband cannot stay kwa nyumba. Maina, that is true. Hao ni watu wenye wanampigianga simu, maanthropologist sijui manini. Watu wanamsikizanga, unasikianga Kamau wa KBJ, I see you my brother. Wanjiru wa Mutumba, I see you. You are saying walking in Memphis, I see you my brother. Yeah? Mathenge wa Motura, I see you my brother. I know you love this song, Chameleon. Na venye napenda kuchocha. Ati, oh my God, this song, Chameleon has a voice out of this world. Alafu unasikia, mume wangu ametoka wapi? It's not out of this world. Ni mbaya.
Comedian ametoka wapi? His voice just takes me to the seventh heaven. How? How? No? But at least anafanya kazi yake. Yeah. But unajua kuna kuwa na station mingi, hizo station kuna kuwa na vipindi mingi. Kuna ingine inaitwa Patanisho. Hiyo ni ya asubuhi. Pia hiyo sasa ni ya watu local. Au wenye wanapiganga sana sana inakuwa Patanisho, watu wasikizangi, wacha niwaambie. Ni bwana na bibi wameachana, wanarudishanishwa kwa redio. Yeah. Kwa redio. That's how it happens. They do that. Which is good. So the thing is watu wa Western ndio wanapiganga sana simu. Ako wapi? Hapana, sisingili. Ayo, unajua watu wa Western wanapenda Kiswahili sanifu. Wacha chakula tu, pia Kiswahili sanifu wanapenda.
Nasikianga halo, halo, ni Mary. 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 Mary kama Marian lakini yangu haina an. Mary hivyo tupo. Sasa ambapo nilikuwa nataka kukupikia hususan niko na shida kidogo. Mimi na bwana yangu tumeachana. Sasa nilikuwa nataka ili mradi mtusaidie. Turudiane. Mary. Kuna kitu nilifanya. Mimi ilikuwa mnamo Wednesday. Saa 4 hadi saa 5 akakuja kwa nyumba akasema nilikuwa nimeandaa chakula. Akasema ajisikii. Nikauliza mimi Mary nilazimishia mtu chakula nikarurua. Akakasirika. Sasa ningali niko kwetu. Tungali hatuongei. Hata watoto wangali wajaenda shuleni. Halo? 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 Ungali uko hapo?
Sasa hiyo kitu wanapenda Kiswahili sanifu. Mtu hadi unasikia hiyo kitu si nimeisikia pahali. Oh, shule. Ya, alafu sasa hiyo patanisho shida inakuanga wanaweza argue 20 minutes. Wanasema hapana, mrudi mwanamke anakufanyia kitendo kama hiyo, huyo mtu anaweza kuua. Wewe unasikia alikula chakula yangu. Huyo ni mshera, wachana na yeye. Al-Shabaab, silent killer. Mtu anaweza kuua tu hivyo ili mradi aniue.
Haya, hapana, ningali niko hapa. Okay.
Amenibembeleza 3 hours. Hasamei, hapana, siwezi msamehea. Hiyo itabidi tufanye tambiko. Ehe, tuite wazazi wangu na wazazi wake. Ehe, tufanye tambiko kwa sababu hiyo tabia inaweza rudia watoto wetu. Ehe. Hapana. Ehe. 3 years wamekataa kusameana hadi mwisho ndio you sameana out of just like that.
Okay, sawa. Okay, hapana, tunakuomba kwamba msikilizaji umsamehe. Unajua amesema ako na shida na yeye ameona makosa yake na yeye mwenyewe ameona amefanya shida, kwa hivyo unapaswa umsamehe. Okay, sawa. Kama unaniomba ni sawa tu, nitamsamehea.
Kama ni maombi, yeah. Alafu kuna issue ingine ya mbusi na Mbondoko walikuwa wanafanya ya rush. Inaitwa rush, inaitwa nyaunyo, nyaunyo. Nyaunyo. Ile ya wanachapa mtu kwa redio. Yeah. So wanakuwa wanakuja, mtu anatuma message tutu, unasema. So Mbondoko ako hapo, ile time walikuwa pamoja anasema
Abusi de leo naona
Rush inaitwaje? Nyaunyo. Ni ugeto, inajua rush. So
Abusi de yesaya kuomaya goja leo rush tunapiga Kamau wa Kibera kwa sababu mrembo wake anasema kuna mavitu zenye amufanyiagi kama hamleteagi chakula ya mtoto na kuna mavitu hamfanyiagi. Kwa hivyo hii ni yako ya kukosa kuleta nini Chakula ya mtoto. Hii ingine ni ya kukosa kukua hapo mrembo wako akikutaka. Hii ingine ni kama mrembo wako anatutumia message na hata haubodhi. Hii ingine ni ya mushape tu.
So my worry ni hizo viboko zinafikianga aje watu? Mtu anakuwa tu anatembea unasikia manze mbuzi jo leo amenichapa manze. Ili mradi niendako.